再说了，我要是人品坏一点，我黑都黑死
Haya mtazamaji, tunaendelea mbele, hii ikiwa ni episodi ya 17, mazungumzo kati ya bibi Miss Anna na jamaa yetu hapa Mr.
翻了。
Tao. Sasa akamwambia vipi, tumeelewana kuhusiana na tulichoongea? Bibi anakuaga na majibu ya mkato sana, kwa sababu pia ni bosi, binti mdogo, lakini ndio hivyo tena, ana cheo, kwa hiyo humwambii chochote. Sasa tukienda uwanjani tunawapata vijana wawili wenye passion kubwa sana ya kuendeleza huu mchezo wa baseball katika shule yao ambayo inaitwa Moon Island. Sasa hivi wamekuwa na kama maelewano kidesign hivi, na ukizingatia mtu kama Wu Tao amekuwa sasa akielewa jinsi ambavyo kijana huyu Shao Song jinsi alivyo na ile energy ndani yake ya kutaka kufanya vizuri katika mchezo
的劲儿太大，
下吧。
huu. Sasa yeye ndo amekaa kule kunyaka kama kacha, alafu kijana anautupa mpira.
啊，觉得一过得超快的。
Kiaina ni kama vile bado mambo hayajakaa sawa. Sijui inakuwaje kama mpira unaniteleza. Kijana anakuwa kama bado haelewi. Hey, Mr. Tao, sasa kidogo leo ticha wao walikuwa wameamua kuja kujichanganya nao. Kwa hiyo stories zikaanzia pale. Aisee, nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
现在有一个重组棒球，
Anasema kwa sasa nadhani kuna uwezekano mkubwa wa kuirudisha tena timu yetu ya baseball. Basi kijana akafurahi sana. Unasema kwamba umepata ufumbuzi, lakini mbona unakuwa na shauku sana Shao Song?
只要你们俩查出诅咒信的重组棒球队的事，
Ndio hivyo, kuna uwezekano anayesambaza hizo anazosambaza hizo barua na kila kitu ndio aliyetusababisha sisi kupata uwezekano wa kufanya jambo letu.
啊好啊，
Unataka kuniambia Miss Anna pia amebariki hiki
给你的吧。
棒球队这件事呢，
kitu? Wala usijali, hayo mengine sio muhimu. Sisi tuna uwezekano mkubwa wa kuijenga upya timu yetu.
哎，怎么不是？
Sasa kijana amepatwa na shauku mpaka anapata kigugumizi, ni kama anashindwa asemeje baada ya kusikia hizi habari njema.
谁？
棒球队了，这是唯一的办法。
Nadhani hii itakuwa ndio njia ya pekee.
识时务者为林俊杰。
Unajua, ikiwa basi mmenielewa.
呀，
Sasa hebu tuambiane, tumekubaliana? Ngoja tuone Wu Tao atafanyaje. Haya, na yeye pia yupo katika timu pia kama ambavyo wengine wameamua kukubaliana. Sasa ngoja tuone jambo lenyewe litakwenda namna gani. Na wakati huu basi walikuwa wanazungumza kijana Wu
什么办法？
单同学统计
Tao pamoja na kijana wetu Shao Song.
又被恐
Mwanangu, mimi inanikera sana issue ya kukaa tu darasani afu hatuna mpango wowote, hatujui nini kinafuata.
不要随意肇事者的下，为了混淆视听
Unajua huu bado ni mtihani kwa upande wetu sisi, eh? Inabidi twende taratibu hadi hapo tutakapoona tumepata matokeo.
的办法。不过你的
Lakini kuna kitu nanikumbusha mzee, ni wakati wa kuamini kwamba inawezekana, haijalishi watu wangapi watakubali kufuatana na sisi.
是应该统计一下。
Sasa wakawa wanamwazia zaidi Yin Ke. Yin Ke yeye ndio mtu pekee ambaye anachelewa chelewa kurespond. Sasa wanaamini kwamba vitu vitawezekana. Leo wako watatu pamoja, mazungumzo yanaendelea.
你们怎么
Kwa hiyo mimi na Wu Tong tushakubali.
把 诅咒信的范围被恐吓了
Sasa inabidi tupate wanafunzi wengine.
下的你啊，
Vipi, utatusaidia kwa namna gani? Basi kijana alikuwa anachukua notes. Maana yake yote haya ambayo yanazungumzwa ni kutokana na swala zima la wao kuangalia namna gani wataweza kuijenga timu.
遭到恐吓，
Wanahitaji watu kama 15 hivi.
生一共九，
Ehe, alafu vile vile wanasema wanahitaji wasichana 9.
他们恐吓的方式都没有什么不同，
Sasa nafikiri kwa njia hii mambo yanaweza kaenda haraka.
有一个相同的
Kwa hiyo nafikiri hiki kitu kinaeleweka, si ndio?
发现自己被恐吓的。
Sasa angalia. Kuna baadhi ya watu ambao wamepelekewa barua. Hawa walikuwa wanachora kama namna ambayo watafanikisha kupata idadi ya waliofanyiwa kitukio kile, na alafu baada ya hapo wanajaribu kuangalia ni nani kwa namna
晚上前一天晚上，你们那个红色
干干。
yake anaweza kuwa ndio sababu. Sema hii ngumu kidogo kusolve hii.
如果是第二天早上的话，颜料
Kwanza, kwa nini anachora mafuvu sasa? Anachoraje mafuvu kwenye madawati yetu? Ana maana gani?
难道是
Au skute ni mzee Jiao nini baba yake na bonge?
可以晚上进门啊？
Lakini aliwezaje kupita akaingia darasani na madarasa yanafungwa?
在教室的调查中，
Nilipokuwa natafuta tafuta darasani nikagundua
教室靠
anasema kuna kama unyayo lakini nusu.
那就是
Sasa sijui ni kwamba alikuwa anapanda juu ya madawati.
多爬上去啊！
Unasema mpaka juu ya meza pia.
哇，这太拼了吧！
Ehe. Hey, lakini mbona atakuwa alizidisha?
什么呀？
Alafu kwa nini anafanya hivi?
想知道他图然调查一下，
Mnataka kujua eh? Tutapata tu majibu baada ya usiku wa leo.
谁让你？
Mimi pia niko tayari kwenda.
我自己一个人可以
Wala usiwe na shaka, mimi nitaenda.
万一晚上闹鬼什么的，或
Kama ni mzimu basi tutajua, na kama pia ni msukule tutajua pia.
要去的，我没提。
We naye bwana Unaomba kama unataka iwe, lakini husomeki.
可不。晚上8点，校门口见。
哎，
Haya, tukutanie getini pale saa 2.
刺激啊！
Sijui itakuwaje, itakuwa shauku.
时间。
Oya, lakini leo usiku mimi kama sina uhakika na muda wangu. Yinke hana uhakika kama ataruhusiwa nyumbani kwao kwenda kujichanganya nao. Sasa ukumbuke wanamtafuta mhalifu ambaye amekuwa akichorachora picha za ajabu ajabu kwenye madawati, anapeleka barua za namna fulani.
出去一趟啊，
哎，干嘛去啊？
Natoka kidogo. Unaenda wapi mwanangu saizi?
学有点。
Kuna rafiki yangu naenda kuonana naye.
吃了再去。
Basi maliza kwanza matunda mwanangu.
我爸爸开车送你。
Sasa au tukupe dereva kuendeshe hadi pale.
我你哪？
Jamani, sawa, agiza bado mbona alijaingia vile? Acha mimi naenda baba, nakuja si muda si mrefu. Uwe makini. Mama anatoa ujumbe akimaanisha.
啊！
Basi wakiendelea kupiga story. Sasa huyu mtoto mbona saa hizi? Lakini mimi nampenda jamani. Anapendwa sana kwao kijana wetu, tunamuita Xiao Song. Anapendwa sana nyumbani kwao. Sasa angalia, wakaanza kupeana ratiba. Oya, mimi ndo niko njiani. Kijana Wutong naye akawa anatoka mdogo mdogo, anaelekea upande huo kuona jinsi gani watalifanikisha jambo lao. Tayari ni saa 1 dakika 2. Sasa wakaanza okay. Sasa inakuwaje?
好不好？
怎么样，儿子？完了吧？
Unaendeleaje? Ushamaliza homework yako?
快做完了。
Nakaribia kumaliza mama. Mama akaangalia muda, mara nyingi anapenda sana mwanaye amalize homework ikifika saa 1.
今这个做好看，在在的落实，在执行。
Anasema mbona uko nyuma ya muda? Imekuwaje mpaka saa hizi? Nina imani kwamba utakuwa ukifuata ratiba yako ili siku nyingine mambo yako yaende unavyotakiwa. Mama anakaribia kumaliza lakini sitafika hata saa 3.
是这样。
Haya basi, uhakikishe unakunywa maziwa, umenisikia eh? Anasema sawa. Wakati huo mtazamaji, mimi nakusisitiza sana, hebu hakikisha ya kwamba wewe unanisikiliza na wewe unayo YouTube channel yako, na sisi hapa studio nataka nikwambie tumetengenezea watu wengi sana studio, I mean hapa channel za YouTube ambazo zinakidhi viwango, channel za biashara. Nataka nikwambie, nunua channel kwangu, utapata channel bora ya biashara ambayo itakuingizia kipato kila mwezi. Utaipenda sana na nafikiri itakusaidia kila mwezi unaingiza zako maokoto. Hii ni kwa uhakika zaidi. Tunazo channel tunaziita personal accounts na kuna zile ambazo ni business account ambazo zitakuletea biashara na mambo mengine kama hayo. Kila mwezi unakuwa unaingiza zako kipato. Ni cheki kupitia namba ya simu unayoiona kwenye screen yako. Wewe unajua ni wakati wako unakaribia kulala. Leo Mshua alikuwa ana hasira kinoma. Sasa hataki kabisa kusikia lolote. Sasa basi hapa tunaona kuna company ya watatu hawa, yupo Wutong, yuko kijana Yinke na sasa basi I mean yuko Xiao Song na wanamsubiria Yinke.
还
Oya, si alisema tunakutana naye hapa. Ametumia message anakuja.
都几点了？
Lakini muda saizi ni saa ngapi?
这里给你个小，
Oya. Haya, tochi hapa. Wakapeana tochi kabisa. Wameamua kuwa madetective wao wenyewe. Sijui kwa nini wanaamua kufanya hivi. Pengine wanataka kupata credit ili kusudi issue yao ya wao kurudisha timu yao iwe nyepesi.
不来，
Oya, mbona sasa umekuja kwa kuchelewa baba?
多点当然好。
Sasa tutamkamata huyu mtu kweli?
不是调查诅咒线。
Wewe twende tukachunguze kuhusiana na anachofanya. Haya, kamata tochi mwanangu tuondoke. Taratibu vijana wakaanza kusepa. Hii inakuwa kama ile Stranger Things, kulikuwa kuna vijana wadogo wadogo tu ambao walikuwa wanachunguza matukio ya kutisha sana ambayo kwa kifupi mtu mwingine ukimueleza ni ngumu sana kuelewa, lakini hawa walikuwa wana utaratibu wao na namna yao ya jinsi ambavyo wanaendesha mambo yao, na kwenye Stranger Things nako pia ni hivyo hivyo. Sasa angalia, wakaanza kuenda zao taratibu wakiwa na tochi zao, wanachunguza chunguza ni mzimu au ni mtu huwa anakuja na kufanya nayo yafanya. Ikiwa watabaini na kumnasa muhusika, pengine hii itawasaidia zaidi katika jambo lao, mambo yatakuwa mepesi zaidi.
你不觉
Sasa akamwambia hivi, mnadhani kwamba kweli huyu mtu atapita eneo hili? Oya, songa.
太害怕的话，唱歌。
Kwani unaogopa nini? Usiogope, ukijisikia woga imba. Fanya kama unaimba.
跟着我
Akaanza kuimba taratibu.
右手一
Mwenyezi Mungu unisaidie. Taratibu kinyimbo kile kinapigwa kavukavu. Sasa wanapita sehemu wanapata kama mkono hivi ambapo basi ni kama damu.
学手
Ni kama kiganja cha damu hui. Wewe naye vipi? Mbona ghafla tu umeanza kushangaa shangaa? Alafu unapiga kelele kiajabu ajabu. Wakaangalia sio damu.
这样而已。
Wewe naye bwana, hii kidogo tu inakushtua bwana. Umetushtua mpaka sisi sasa. Hebu usiwe na woga kihivyo basi.
干什么呢？
Wala haimaanishi chochote hii.
Sasa wanaenda huko na mtu ambaye ni muoga kweli kweli, huenda hata akawaharibia mchongo. Mara kidogo ni kama anaona pana binti anakimbia amevaa gauni jekundu. Yeye ndo ameanza kuona wenge, akaanza kupiga kelele. Oya, inakuwaje? Ni pepo au limekuingia au nini? Anasikia sauti ya mtoto. Hamna sauti ya mtoto bwana. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Sasa wameanza kujiaminisha kama pale shule hapako sawa.
有啊。
Oya, mbona kama nasikia sauti ya mtoto wewe?
像一个男子汉，
Oya, mbona lakini wewe ni mtoto wa kiume unakuwa kama na mambo ya kike wewe? Hebu tulie basi.
害怕呢？
Kwani kama unaogopa, si unaweza tumia hata mdomo wako na nini, kang'ata meno hivi kuliko kupiga mikelele. Unapiga mikelele tu kama mtoto wa kike. Wakaambiana kwamba wafanye kitu fulani. Sasa angalia. Sasa wanaendelea kwenda wakitafuta tafuta waone endapo kama wataendaenda huko ndani ndani katika chuo chao, amini shule yao ile, kama watagundua au kuona chochote. Wakiwa wanaendelea kutafuta tafuta, ni kama wakaanza kuziona dalili. Kwa nini kwanza huu mlango uko wazi? Ikabidi wapite kwenye huu mlango moja kwa moja, wakaenda mpaka ndani. Wutong alikuwa anaona yale masanamu ambayo kwa ufupi yamo ndani pale kwenye hii ni kama studio wanafunzi wanatumia katika kujifunza kuchonga nini. Kwa hiyo aliingia humo, panatisha fulani kama ni usiku afu hamna watu, lakini wenyewe wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo wakaenda moja kwa moja kufika ndani mule.
这些雕像怎么都面对门口？
Mbona kama haya madude yote yanaangalia mlangoni?
这些石膏像被人动过了。
Inaonyesha kuna mtu ameyasogeza. Lakini mwanangu, hii sasa inaogopesha hii. Kwani nini kinaendelea?
快速度，我可不想被人当猴耍。
Oya, tufanye chapu basi. Mimi sitaki masiara na watu wengine hapa. Sasa wakati wanakamilisha mpango kazi wao, wakati wanatimiza au kukamilisha mpango kazi wao, ni kama bado kuna korido kadhaa inabidi waendelee kupita kuangalia kama wanaweza kukamilisha jambo lao.
哎呀，什么时候了你们还吵？
Jamani, kwa wakati huu nadhani tunahitaji muda wa kutafuta kila eneo, kila kona.
说你们真
Kwa hiyo basi haina shida.
难不成是鬼吗？
Kwa hiyo nyinyi mnaamini kwamba itakuwa ni mzimu kweli jamani? Kama ule mkono ule.
是里面的石膏像，
We bwana, ile rangi tu unaogopa bwana.
像是没有鬼的。
Hamnaga mzimu wa vile bwana. Wutong akahisi ameona kitu. Oya, mbona kama jini lile? Kuchazama mbele namna hii.
是被传染？
Wewe mwanangu, acha ujinga basi. Sasa anamulika mbele, anatoa macho kweli kweli. Kweli jamani, mimi naona kama mzimu, angalieni. Kuangalia mbele namna hii, wakaanza kuona kama mwanamke, kama msichana hivi, kama katoto hivi, kamevalia kagauni kekundu hivi. Sasa huyu ni nani? Na mbona wanaona kitu ambacho kinashangaza namna hii? We usipige kelele, umesikia? Usipige kelele. Basi kijana akatulia, katulia tuli tuli. Sasa hebu tuendelee kuona. Walipomwachia tu alipiga kelele, wakaondoka mbio mbio. Sasa sijui nani anawafanyia hivi vituko, kama jambo lenyewe ndio hilo kweli, ama basi kuna mtu anacheza na akili zao, tutajua tu. Wewe zingatia tu kuhakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Mambo muhimu kabisa yazingatie. Bonge huyu hapa, utani wake na mzaha kila wakati.
你发型我就知道你昨天晚上没睡好，干嘛去了？
哎呀，没干嘛。
Sasa angalia, anamwambia mshikaji wangu, vipi, mbona kama unaleta mambo yako hapo?
刺激！你知道今天早上在一楼的走廊里发现了什么？
一个红手，
Nafikiri ule mkono uliouona mwanangu itakuwa jini lile.
还有更，我没说。
Au wewe unasemaje? Mimi mwenyewe nimesikia kwamba mwalimu anasema ameona kitu kama hicho.
所有的事。
Hebu niambie na wewe uliona kitu kama hicho? Bwanangu, hebu niache basi.
喂，
Usiniingilie kwenye mambo yangu.
这是太没劲了吧！哎，
Sasa angalia upande wa pili kuna binti mmoja anaingia hapa.
在一有一个红手印。
Sasa anapewa story na Bonge kuhusiana na vitu ambavyo wameviona ule usiku.
独立的建国之，美国人最骄傲的就是这一点。
Sasa angalia, wakati wanazungumza na Bonge juu ya nini ambacho kinaendelea au walikiona jana usiku, leo tunaona tena mwalimu yuko darasani akiendelea na somo lake kama kawaida.
为了让种族秀，
Waliokuwa jana usiku wanarandaranda kutafuta majini wanasinzia darasani.
林肯举行了重要的演讲。
Na anayefundisha ni Miss Anna, amejionea mambo kadhaa na amekausha kwa sababu ni kama hapendagi kwenda ile kichwa kichwa, yeye anachunguzaga vitu vyake pole pole.
教学的我有一个一下，班晓松，班晓松，
Sasa wakati yote yakiendelea, tazama kijana akasimama.
来读一下这篇文。
Baada ya kusimamishwa anaambiwa Sasa Wutong naye pia ni kama anasinzia hivyo hivyo. Wewe nisaidie basi, nisaidie. Wanapeana signal chini kwa chini. Mwanangu mimi mwenyewe sijasikia chochote. Unajua ile ya kusinzia alafu unaulizwa swali. Yinke ambaye ndo mwanafunzi bora kabisa naye kalala.
您能告一页吗？
Miss Anna, hebu unaweza ukanielekeza ni ukurasa gani tena?
不听讲，
Kwa hiyo wewe uelewi ilikuwa ni ukurasa gani eh? Ah, sasa kwa hiyo Wutong, hebu niambie na wewe unakumbuka ni ukurasa gani?
有事。
Kulikuwa kuna kitu nafanya mwalimu.
还有什么事情比上课还要重要？
Kwa hiyo nyinyi kumbe muda wetu wa darasani mnautumia kama vile ni kitu cha ziada.
事情
Wakati tunaulizana maswali hamna habari. Yinke naye amesinzia. Mwalimu akanoti.
你看，
Anaamshwa Yinke sasa amelala. Hana habari. Kuja kuamka namna hii. Mwalimu samahani, sio miaka 5 iliyopita, anajibu moja kwa moja.
这是
Watu wakaanza kucheka pale. Wewe unajua kwamba tuko kwenye sasa bonge ndo kabisa mpaka anaanguka. Ye bonge waga anasinzia mpaka udenda. Sasa ndio kama kawaida yake. Leo pia limemkuta jambo pale. Basi ikafika muda wa break, unajua tena mambo ya shule. Hii ni kama tu jambo la kawaida, ni mazoea, mambo ya kila siku. Michezo ya watoto hapa na pale. Uniform zao za tofauti sana, wanavaa vizuri sana. Sijui ni kwa sababu labda pengine huenda kutakuwa na baridi kali katika haya maeneo au inakuwaje, lakini ni kitu cha namna hiyo. Sasa mwanangu, kwa hiyo jana tulichokiona ni kweli
上根本就
啊，你们也看到，
au? Lakini nyinyi sina nyinyi mliona pia nilichokiona mimi.
当时情况那么暗，根本不好下定论，好吗？
所以查清楚吗？怎么查？今天晚上
Sasa kwa hiyo tunafanyaje jamani?
守株待兔。
Au sikute kuna mtu alikuwa anatuchezea triki ni? Basi wakaelewana kwamba wasiliweke sana akilini, waliache lipite. Lakini Mr. Tao yuko hapa, ni kama kuna vitu fulani vinamwacha katika hali ya surprise. Sasa angalia, busy katika mambo ambayo si ya muhimu kwa kazi anayoifanya. Woga unampata, anataka kuclick lakini anafanyeje? Sasa ni kama anashawishika aingie kwenye mtandao au inakuwaje? Macho tu, mwamba kaacha kazi. Sasa huku anakuja Miss Anna.
想点就点，
Ni nini hicho ambacho unagusa hapo? Sasa kuiondoa haraka haraka.
一清二楚。
Naona umeona binti mrembo eh?
你怎么偷看别人？
Wewe naye mpaka unanispy mpaka kwenye kazi yangu, ndo maana yake nini sasa?
你用的是学校
Kwa hiyo hii kompyuta ya kazi ndio unafanyia vitu vya kuangalia wasichana eh?
做了什么见不得人？
Hauogopi kwamba tutakukuta ukifanya vitu vya ajabu?
什么见不得人？
Kama vitu gani eh? Kama vitu gani? Mimi si nilikuwa naandaa somo tu hapa, nataka niingie darasani.
我来是想告诉你的时候，班晓松、乌桐科都在状态。
Nataka tu nikueleze kwamba Xiaosong, Wutong, Yinke wana kama kitu fulani cha uvivu kwenye somo la Kichina. Jaribu kuangalia utakaa nao namna gani. Mwalimu akaelewa kuna code kaipata. Wewe unacheka nini?
啊不，安主任说的对，是该好好教训。
Ah, hamna kitu bwana, hamna kitu. Ah, lakini pia uko sahihi. Si mbaya kama nikiwafundisha hao vijana watatu, nafikiri watakuja kufika mbali.
那不好好
Somo la Kichina somo zuri bwana.
是基础。
Nafikiri hiki ni kitu ambacho nafikiri lazima niongee nao.
话跟学生说
Sasa ni wanafunzi wako na lile ni darasa lako, kazungumze nao.
那安主任，哦，还有什么别的事吗？
Kwa hiyo una kitu kingine unataka kuniambia?
的怎么样了？
Kuhusiana na zile barua ambazo tumezionaona?
这2天之后，水。
Nimeshasema jamani, kila kitu mbona kitaenda vizuri.
你都查到什么了？
Aha, kwa hiyo baada ya kuzipata zile barua umekutwa na nini?
好，2 天后见分。
Ni siri yangu. Haya basi, acha tuone baada ya siku kadhaa itakuwaje. Madam akaona haitoshi.
虽然我对你的个人作风有，
Ingawa mimi najua watu kama nyinyi mnakuagaje baadaye. Sasa nakukumbusha tu, tumia hata website ya campus.
如果
Kama kuna vitu vya ajabu unaviona, tutaambizana baadaye. Wameachiana ujumbe pale kama wanapashana hivi, lakini yote kwa yote ina maana Miss Anna anayo point yake anayoikusudia na anayo namna yake anayomaanisha. Vijana wawili bado hawajakoma, wako na tochi zao, wanautafuta mzimu. Sasa Xiaosong yuko wapi jamani? Oya, niko hapa wazee. Chap. Sasa kaja na kama kakitu kake fulani, anaamini akivaa vile mamizimu yale hayatamsumbua. Oya mwanangu, hii zana hiyo nini?
大蒜，是要是
Hivi vitunguu saumu haya majini unajua naogopa vitunguu saumu mwanangu.
破了，别浪费时间了。
Wewe naye bwana wewe. Hebu msipoteze muda basi, tuingie ndani chap. Hao taratibu wakaanza kujivuta. Pole pole wanaelekea ndani. Jana waliona vitu vya kutisha, leo wameenda tena. Sasa pana giza kwelikweli. Na ni ajabu kwamba hatuoni kama pana mlinzi yoyote anayelinda, lakini wao wenyewe tu taratibu wanaelekea kule. Sasa angalia, wamejibanza mahala.
我们一定要躲在这。
Inabidi tujifiche hapa jamani.
我跟你讲，
Hapa hatuwezi kunaswa. Tubakie hapa hapa. Wakawa wamejificha nyuma ya meza ambayo mwalimu anaitumia darasani kufundishia. Hii ndo mara yangu ya kwanza jamani nke. Najua unaelewa ninachosema. Maana yake hilo jini likitokea sijui itakuwa. Jamaa katengeneza hadi msalaba wa kalamu. Wewe jifiche, jifiche, wewe jifiche, jifiche. Haya, wakajificha ili kusudi likitokea lolote. Oya, jifiche bwanangu, toka huko basi, rudi chini huku. Kama ni mtu si tutajua. Au wewe uelewi nini sasa? Bwana, sijifiche basi. Wakajificha pale pap. Sasa wanasubiri huyo ambaye anakujaga na kujifanya ni mzimu. Nafikiri walikuwa wamejipanga vizuri sana, ambapo yani kwa namna moja au nyingine walikuwa wanaamini lazima kitatokea kitu. Sasa ushakaa muda mrefu, Shao Song ni kama ameanza kusinzia. Oya mwanangu, nasikia usingizi kinoma. Mbona hakuna mtu anayekuja baba? Haya, baada ya sekunde chache pana mtu mmoja ambaye ni kama amevaa maski hivi, ana kitu fulani kama ndoo nyekundu na kama kuna brush ndani ya ndoo hiyo. Lakini huyu ni binadamu kabisa, anatembea sawa sawa, ana miguu miwili, mikono miwili na kila kitu kinafanana na binadamu kabisa. Wakasikia mlango ukifunguliwa. Sasa mtazamaji, ni nini kitakachojiri baada ya huyu mtu kuingia hapo ndani? Tukutane katika episode ya 18 baada ya kile ulichokiona. Bila shaka umejionea mengi ya kuvutia sana. Usisahau katika zile top 5 ambazo nakwambia mara kwa mara, tunayo sinema yetu kali sana inaitwa Boyfriend. Utaipata kwenye playlist yetu kama utaenda na kuandika Boyfriend, na nimekuwa nikitangaza pia mara kadhaa. Unaweza kwenda pia kuangalia sinema hii inaitwa Dr. Love. Search kwenye playlist yetu hapa hapa na utaipata. Ukiitazama hii hutamtuma mtoto dukani, yani kwa hata wewe mwenyewe uchomoke, hata chooni hutaenda. Miongoni mwa story kali kabisa ndani yake kuna visa vingi vya kusisimua. Nenda kajionee mwenyewe, zingatia. Tunayo pia channel yetu namba 2 ambapo pia huko tunapaita ni makao mapya. Nenda kwenye Mr. Lukindo. Ukienda kwenye channel yetu namba 2 ya Mr. Lukindo, hakikisha umesubscribe, hakikisha umecomment, umelike pamoja na kushare. Na ikiwa basi umefanikiwa kujiunga na membership katika channel yetu hapa, hakikisha pia katika YouTube ya Mr. Lukindo napo umejiunga katika membership. Kama hujui jinsi ya kufanya kujiunga na membership, nataka nikwambie ukisubscribe ama ukijiunga na membership, maana yake unakuwa zaidi ya subscriber na utajionea mengi zaidi. YouTube watakupa favors nyingi zaidi. Nenda katika sehemu ya profile ya channel hii, nenda pale palipoandikwa join, click pale, na baada ya kuclick pale utapewa vifurushi vya kujiunga navyo pamoja na bei zake. Chagua ambacho unaona kinakufaa ama unachokiweza, weka njia ya malipo, kwa maana ni kama Visa card au njia ambayo unatumia wewe kulipia, na baada ya hapo basi moja kwa moja utapewa njia ya wewe kupata kuona zaidi au access zaidi ya wale ambao wamesubscribe. Hapo ndipo ambapo utajua YouTube wako serious sana. Tukutane kwenye episode inayofuata. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer.